Hello my beautiful, thanks for clicking my video, and this is Leyland Beauty here. Karibu katika channel yangu and let's get started. First, I'm using Bodyography eyeshadow primer to conceal the darkness of my lid. This eye primer will help and keep eyeshadow in place and keeping from creasing, just make your eyeshadow look pop. Kwa hiyo unapaka to your lid, then una blend out with your finger. You can blend out with your finger or wherever brush, whatever you like. Okay, now na sasa natumia rangi hii ya dark pink from NYX using to my transition area with blending brush, just blending. Now using this rose tone color, I'm gonna apply this to the inner part of my lid, just in a half part, guys. Kisha na blend out kwa kutumia blending brush. Na sasa natumia hii black eyeshadow from Maybelline to the outer part of my lid, to the crease area. Napaka hivi ili iwe soft smoke, not a dramatic, just a soft beautiful. Just blending, blending, blending. Kinachofuata natumia hiyo rose tone color kwa ajili ya ku highlight my brows. Then natumia wanja mweusi na napaka to my lashes line. Kisha natumia hiyo pointed brush kwa ajili ya kusawazisha wanja wangu. And I'm gonna go ahead and use the Revlon Color Stay Concealer shade Deep na napaka kwenye under of my eyes kwa kutumia foundation brush. Naisawazisha kwa kutumia tap motion. Naisawazisha concealer yangu. Then nachukua tena Bodyography primer na paka in under of my lashes. Just hakikisha umeisawazisha vizuri. Kisha natumia red dark pink pia napaka nilipopaka primer yangu. Unapopaka ni primer inafanya kwamba eyeshadow yako inaonekana, inakuwa katika muonekano wa kuonekana. Kisha natumia wanja mweusi kwenye kupaka pia under my lashes, katikati ambapo nimepaka eyeshadow yangu. Then natumia this gold shimmery color naipaka kwenye inner part of my eyes. Wanja ambao ninaupaka kwenye waterline napaka ni wanja ambao ni mweupe, na hii wanja inatoka kwenye Icon Lakme. I love this wanja kwa kweli. Kisha natumia Maybelline Volume Mascara kwenye lashes, bottom lashes. Natumia hiyo gundi ya Duo kubandikia kope zangu. Naipenda sana hii gundi kwa kweli. You can check it out on the market. Nzuri kwa kweli. It's very hard kubandika kope kwa kutumia mkono mmoja. Kinachofuata natumia MAC NC45. Hii ni kwa ajili ya ku highlight, just normal highlighting. Hiyo ni highlight ndogo. Hii NC45 ndio rangi yangu ya ngozi, kwa hiyo naitumia hii as highlighter. Napaka zile sehemu ambazo nahitaji ziwe katika muonekano wa weupe wa mng'avu. Then natumia hii MAC W50. Hii ni dark guys, kwa hiyo naitumia as a contouring. Natumia from my cheekbones to jawline, zile sehemu ambazo ningependa ni contour. Kama nilivyowaambia kwamba napaka just a normal, yani kawaida tu kwamba nataka tu uso ku define uso wangu, lakini is not vile ambavyo Nataka yani ni contour sana. I have video, you can check it out in my channel, in my page. Utaona video za highlight and contouring. For now, just in normal contouring. Kisha natumia MAC Studio and MAC Studio Mineralized Skin Finish kuseti foundation zangu nilizopaka. Just powder tunayopaka. Situmii kingine chochote. Natumia na hiyo Inglot Bronze, natumia kwa ajili ya just contouring my nose. Huu muonekano unaweza ukapaka kokote unapopenda. Natumia hii MAC Primer ku moisturize my lips kwa sababu lipstick nitakayoipaka ni MAC Ruby Woo, na MAC Ruby Woo ni lipstick ambayo iko kavu. So you have to moisturize your lips before to apply that lipstick. Na line my lips kwa kutumia pencil liner. Na hiyo ndo MAC Ruby Woo. I love this lipstick jamani. Yaani mimi napenda vitu vingi vingi vizuri. Kwa hiyo naipenda sana hii lipstick. As you can see, hii ni dry. So you have to moisturize before applying it. Kwa sababu ni kavu mno. Ili ikae vizuri kwa muda mrefu, basi moisturize your lips. Leo pia nataka kuonyesha jinsi how to contour your lips ili zionekane nzuri, zionekane lipstick yako imekaa katika lip ambayo nzuri. Basi na contour kwa kutumia NW35, hii ni concealer, ni from MAC. Natumia kucontour mdomo wangu namna hiyo. Utulize midomo, utulize mikono wakati wa kucontour your lips. Wow, yani shiti unabana pumzi yake ya Mungu. Ah, urembo urembo. Kisha na blend out kwa kutumia contour brushing, blending brushing, na blend out my concealer, na isawazisha vizuri kwa utaratibu nisifute lipstick yangu. Pia natumia, baada hapo natumia Mineralized Skin Finish from MAC ili kuseti concealer ile niloipaka. And that is for the look, guys. I hope you enjoy this tutorial. Don't forget to leave a comment, thumbs up, share and subscribe. Ukipenda muonekano huu unaweza ukapaka sehemu yoyote utakapoenda. Love you guys. See you in my next video. Bye.